Anga la mbali tunarudi leo kwenye kibwagizo cha anga la mbali mpaka mwaka 2014 wakati wa fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Brazil. Sasa bwana, hapo kuna mkasa wa mastaa wawili, Suleimani Muntari pamoja na Kevin Prince Boateng, ambao hawa wote tuliwaona mwaka 2010 kwenye kombe la dunia lilofanyika Afrika Kusini, waliperform sana. Sasa mwaka 2014 hapo kuna mkasa wa majamaa walifukuzwa kwenye timu ya taifa siku ya mechi dhidi ya Ureno. Kisa kilianzaje? Kisa kinaeleza kwamba mwaka 2014 wakati wanajiandaa sasa kutoka Ghana kwenda nchini Brazil kwenye kombe la dunia, picha linaanza bwana, inaelezwa Ghana ilipewa zaidi ya dola milioni 10 kama sehemu ya maandalizi na FIFA ya kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo bwana, Ghana kilichostaajabisha, wachezaji walipandishwa ndege alafu wakakaa daraja la economy. Alafu rais wa shirikisho la mpira la Ghana yeye na familia yake wakakaa business. Dadadeki. Picha la kwanza hilo. Safari yao ilikuwa inatoka Ghana wanaenda Marekani kwanza kuweka kambi ya maandalizi ya mwisho kabla ya kutoka Marekani kwenda Brazil. Kwa hiyo wakati wamefika Marekani pia walisafiri saa 20 kutoka Washington, kutoka Miami kwenda Washington. Alafu akatoka Washington tena wakarudi Miami ili waende Brazil. Sasa unajua hayo masaa 40 ya kwenda na kurudi wameyatumiaje? Ilikuwa ni kwenda kuwapa hai tu watu muhimu wa Ghana wanaoishi Marekani. Wachezaji wako hoi. Wamesafiri kutoka Marekani sasa wanaenda Brazil kwenye kombe la dunia. Wamepelekwa kwenye kiloji, yani mwanangu, wachezaji ndio wameenda kukaa huko. Kisa nini? Aliyepewa kazi ya kuwatafutia hoteli timu ya taifa ya Ghana alikuwa yuko zake Brazil kwenye sehemu moja kuna bichi inaitwa Copacabana. Alikuwa anakula maisha yeye na sekretari wake. Kwa hiyo wale walitangulia miezi mingi kabla ya mashindano, lakini wala hawakwenda kubuku hoteli. Wao wakaenda kula maisha. Kwa hiyo timu ilienda kufikia sehemu ambako mpaka mafuriko alikuwa na uwezo wa kufika. Kwa hiyo wachezaji walikuwa hawakai kwa amani. Sasa Kevin Prince Boateng akaliamsha bwana, akaanza kuhoji imekuwaje? Yaani mbona timu tuko kwenye standard ndogo wakati FIFA ametoa mzigo zaidi ya dola milioni 10. Wakacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, wachezaji wakagoma, wakasema mechi yake ya Ureno inayokuja hatucheze kama hatujalipwa posho zetu. Kwa serikali ikatuma zaidi ya dola milioni 3 sasa na yenyewe wachezaji walipwe stahiki zao ili wacheze mechi ya mwisho. Wakishinda dhidi ya Ureno wanaenda tu ya mtoano. Basi wakati wako mazoezini, Suleiman Muntari akamkunja afisa mmoja wa mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka nchini Ghana, akamkunja. Mbona tuelewi? Wakati huo yeye Kevin Prince Boateng yeye akafana kocha Kwesi Appiah, akampa matuzi ya kutosha. Kwa hiyo wakati leo amelala anaamkia kesho siku ya mechi, Kevin Prince Boateng anasema alikuwa amelala akagongewa mlango. Alivyogongewa mlango akakuta chini ya mlango imepenyezwa bahasha bila hata yeye kufungua mlango, akapenyezwa tu kibarua kwa chini. Akasema nikaichukua ile barua nikaitupa ndani mule nikaendelea kulala. Anasema baada ya muda mfupi akapigiwa simu kutoka Ujerumani na mwandishi mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake sana. Akamwambia, mzee, mbona umefukuzwa timu ya taifa? Boateng ndo akili inarudi. Anachukua ile barua anaifungua hivi, anakuta akaandikiwa kwamba bwana, inabidi uondoke kwenye kambi ya timu ya taifa, una nidhamu. Boateng akasema alitoka akaenda kwenye chumba cha Suleiman Muntari. Ile anagonga tu. Unajua Muntari alimwambiaje? Alimwambia, bro, me too.
Alisema Sule, alimwita.
Yaani bwana na mimi pia kama wewe tu. Kwa hiyo wakachukua mabegi wajomba nduki. Wakati wanatoka wachezaji wale wengine wa Ghana waliwaambia tukaongee nao viongozi, na jamaa wakaondoka. Kwa hiyo inaelezwa kwamba huo ni mfano tu wa namna ambavyo soka la Afrika linaendeshwa.